Korona ambayo inatolewa bila malipo, wananchi wengi wanaonekana kuendelea kususia. Ni dhahiri kwamba idadi ya wanaojitokeza kuchanjwa ni ndogo mno, kinyume na ilivyotarajiwa, huku visa vya maambukizi vikiongezeka hadi asilimia 37.6. Gloria Milimu na taarifa hiyo.
Huku serikali ikijizatiti kutoa angalau chanjo milioni 10 ifikapo mwishoni mwa mwaka ili kufikia azimio hilo, sasa imebaini kwamba ipo haja ya kuimarisha mikakati ili kuongeza idadi ya wale wanaojitokeza kupokea chanjo. Wizara ya Afya inadokeza kwamba hapo awali walikuwa wakitoa takriban chanjo 140,000 kwa wiki na zingine 40,000 wikendi. Hata hivyo, tangia msimu wa sherehe za Krismasi idadi hiyo imepungua.
We are recording 22,000 vaccinations a day, which is like half of what we do in an ordinary weekend. And we have already engaged the Council of Governors and the county health leadership in the CECs of health to ensure that we set up systems to ensure that we ramp up vaccinations for tomorrow, the day after.
Daktari Mulwa anasema kwamba idadi hiyo ya milioni 10 haijumuishi tu wale ambao wamepokea chanjo kikamilifu, bali ni idadi ya chanjo ambazo zimeweza kutolewa nchini ambazo sasa ni zaidi ya milioni 9. Asilimia 14.4 ya waliopokea chanjo hizo wakiwa watu wazima na 14,654 zaidi wakiwa watoto kati ya umri wa miaka 15 na 18.
Our target is to have 10 million vaccinations, not necessarily 10 million people vaccinated.
Vilevile, huku mataifa mbalimbali ikikabiliana na visa vya chanjo kuharibika, Wizara ya Afya inashikilia kwamba hakuna chanjo ambazo zimeweza kuharibika nchini kufuatia hatua yake ya kutopokea chanjo ambazo zinaweza haribika chini ya miezi miwili.
Like a vial has 10 doses. When you vaccinate 6 people, and the time that that vaccine is supposed to stay viable is 6 hours, after you thaw, you throw the balance of 4. We do not have expiries. So compared to those wastes vaccine, which is waste, you can't avoid waste in vaccination programs.
Wanashauri kwamba ni sharti kila mtu apokee chanjo ili kuzuia visa vya michipuko ya aina mpya ya virusi vya korona, huku ikipanga kutoa chanjo ya tatu kwa wazee, wahudumu wa afya na wale ambao wana magonjwa mengine. Haya yanajiri huku visa vya maambukizi vikiongezeka hadi 284,150 baada ya watu 1596 zaidi kuthibitishwa kuambukizwa virusi vya korona. Idadi hii sasa ikiongezea asilimia maambukizi hadi 37.6 na wagonjwa watatu zaidi kufariki kutokana na makali ya korona. Gloria Milimu, KTN News.
Kutawazwa kwa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kama msemaji wa Mlima Kenya kulipasua eneo hilo kwa sehemu mbili, upande wa magharibi ukipinga hatua hiyo. Japo upande wa mashariki kwa mlima ama mwa mlima walisema na Muturi walisimama.